Mambo vipi mtazamaji wa Adventure247? Jina langu ni Sabrina Omari. Ikiwa bado ni mwezi wa wanawake, timu yetu leo tuko maeneo ya Mwenge na hapa tutapata nafasi ya kupiga stori mbili tatu na wanawake wajasiriamali ili kuweza kujua wao wanaichukulia vipi siku hii ya wanawake pamoja na mwezi huu. Na hapa niko na mwanamke mmojawapo ambaye yeye ni mjasiriamali. Jina lake yeye.
Naitwa Esther Molel, najishughulisha na chakula, ni mama ntilie, tunapika vyakula mbalimbali, kuna chipsi, kuna biriani, kuna wali, kuna juisi, kuna vyakula vya aina vyote.
Na hapa ni Mwenge maeneo gani hasa ambapo kama mtazamaji anajiuliza anaweza kupata chakula maeneo haya, ni maeneo gani hasa?
Ni maeneo ya Mwenge, karibu na Josam House, panaitwa kwa Gobi. Yeah, ndio hii sehemu.
Wewe kama mwanamke mjasiriamali wa Tanzania, siku hii ama mwezi huu wa wanawake duniani, wewe unauchukulia vipi kwa mtazamo wako?
Naichukulia poa, ila tu ndio hivyo, wanawake tunaweza tukiwezeshwa na tunaweza kila kitu. Ni sisi kuamka na kufanya kazi.
Na mapokeo yako yako vipi hasa kwenye mwezi huu wa wanawake?
Nimeyapokea vizuri sana, kama unavyoona najishughulisha kama mwanamke na najiamini kwamba mimi ni mwanamke ninayeweza.
Kama mwanamke mjasiriamali ambaye ameamua kujitafutia fedha zake mwenyewe, ni changamoto gani zipi hasa unazipitia katika shughuli zako hizi za kila siku, hasa za uuzaji wa chakula?
Kwenye upande wa chakula kikweli changamoto ambazo napitia, kikubwa sana ambacho ninachokipitia ni bei. Bei ya vitu viko ghali sana. Kuna vitu ambavyo vimepanda kama mafuta, mchele, vimepanda sana kiasi kwamba hata bei ambayo tunapanga kuwaekea wateja wetu tunashindwa kuwaekea kwa sababu watatulalamikia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inanisumbua sana, nashindwa kuweka ile bei ambayo inatakiwa. Lakini ingekuwa vitu viko sawa tungeenda na wateja. Kwa hiyo nashindwa kuweka mfano kama chakula ni 2500, kwa sababu vitu nimenunua bei ghali, nashindwa kuweka chakula 3000. Umeelewa? Kwa hiyo inanibidi niuze chakula 2500. That is.
Unawashauri nini wanawake ambao wao hawapambani kama wewe, yani wanakaa tu mtaani, hawajishughulishi na chochote, wanasubiria kupatiwa pesa na wanaume? Wewe kama mwanamke mjasiriamali ambaye unapambana, unawashauri nini wanawake hawa?
Na washauri wapambane tu kwa sababu kwa kweli maisha ni magumu. Ukisema mtegemee mtu itakuumiza sana, ila pesa yako ni tamu. Pesa yako mwenyewe ni tamu. Kwa hiyo ukiitafuta mwenyewe pia pesa yako mwenyewe ni tamu, narudia. Pia ukiitafuta mwenyewe then ukawa unaitumia mwenyewe unajisikia raha kuliko ni ile kuombaomba hela, yani unajua sio vizuri. Kwanza unaonekana kama si unaonekanaje. Kwa wanawake tunaweza, ni kupambana na kusimama na kuanza kufanya kazi, hela zipo, ni kutafuta tu. Ndio hivyo.
Jamani, mwanamke unanitazama hivi sasa kupitia Adventure247 TV, unaambiwa mwanamke, pesa yako ni tamu kuliko ya kupewa ama kuomba. Kwanza unakuwa nayo, unakuwa huru sana kuitumia kwa vyovyote unavyotaka.
Mi ningeomba tu serikali itoe ajira sana kwa wanawake, japo wanatoa, tujakataa, lakini endelee kutoa ajira kwa wanawake. Lakini pia wanawake wenyewe sio wategemee tu serikali. Wanawake yani tunaweza, tujiwekee kwamba tunaweza. Haswa huu mwezi wetu tunatakiwa tuonyeshe kwamba tunaweza.
Mimi kwa majina naitwa Alma Hamza, ndo CEO wa hii ofisi. Ofisi yangu inajishughulisha na masuala ya chakula, inaitwa Gobi Fresh Juice and Food
Na wewe upo katika kitengo gani hasa?
na act as cashier.
Keshia. Sasa Bi Halima, wewe kama mwanamke mpambanaji na pia ni superwoman, umeupokea vipi hasa kama wewe mwanamke?
Nimeupokea vizuri sana. Kwanza unatumotivate, tunaonekana kwamba tunachokifanya kinaonekana katika jamii, wanawake tumepewa siku yetu, kwa hiyo nimeichukulia vizuri sana.
Ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika shughuli zako za kila siku ambazo unajishughulisha kama mwanamke mpambanaji?
Changamoto ni nyingi. Sometimes mteja anaweza akaja akakwambia kwamba nipe chakula, ni saizi nasikia njaa, then baadaye nitafanyaje, nitaleta hela. Lakini mwisho wa siku haleti. Kwa hiyo hiyo inatukosti. Kesho yake inawezekana ukawa unataka mahitaji kwenda kununua sokoni, lakini hela una nyingine nyingi zimebaki kwa wateja.
Na changamoto nyingine ni ipi ukiachana na hiyo?
Sometimes biashara nayo inakuwa haitoki, wateja, si unajua sasa hivi maisha ni magumu, kwa hiyo kama hivyo.
Unawashauri nini wanawake ambao wao hawajishughulishi, wanapenda tu kukaa nyumbani wakijibweteka na kusubiria labda kupewa pesa na wanaume ama wazazi wao kuhudumiwa wakati umri wao umeshaenda?
Wafanye kazi, sasa hivi hamna maisha ya kukaa. Yaani kazi, hela ya kwako mwenyewe ni tamu sana. Kwa hiyo watu wajishughulishe. Wanawake wapewe kipaumbele, Yaani kazi isiwe hii kazi ya mwanaume, hii kazi ya mwanamke. Wanawake na wanaume wote wawe sawa.
Ndoto ya Mwanamke 2022. Shujaa ni mama.